Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni wapendwa Waislamu, katika siku ya leo tunataka tuitembelee hadithi ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe ambayo inayosema lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr, laiti mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, Allah angekupeni riziki kama anavyompa ndege. Ndege anatoka asubuhi, tumbo lake limefamba, ana njaa, lakini anarudi ameshiba. Na sisi laiti tungemtegemea Mwenyezi Mungu tungeipata riziki kwa njia iliyokuwa nzuri na tungepata riziki iliyokuwa ya halali. Sasa basi, ambalo nalotaka kulizungumzia, Uislamu kuhusu kazi na vijana kuhusu kufanya kazi, mtu kwenda kufanya kazi. Baadhi ya vijana wamejitupilia suala la kujishughulisha, wameliacha. Lakini tuifate hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam isemayo, kana nabiyullahi Daud, alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu Daud, yaakulu min amali yadihi, alikuwa akila kwa kazi ya mkono wake, anafanya kazi, anapata riziki, anakula. Aya yote tupitie ndani ya Qur'ani, tutakuta wapo manabii, mathalan huyo huyo Daudi alikuwa anafanya kazi ya vyuma, kazi ya kutengeneza silaha, kazi ya kutengeneza ngao, na anapata riziki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambalo linalouma na kuumiza, wapo baadhi ya vijana na wapo baadhi ya watu wana nguvu na wana mikono, wana afya, wameacha kazi kujishughulisha, wakaacha kutumika, wakawa na kazi ya kuombaomba. Wako vijana kila siku ya Ijumaa anakwenda kuswalia Aziatike kwa ajili ya kuomba. Wapo baadhi ya wazee kila siku ya Ijumaa wanakwenda kuswali Aziatike kwa ajili ya kuomba. Wengine wameacha kazi, pengine huyu alikuwa ni mekanisia na acha umekanisia, baadaye anakuwa katika kazi ya kuomba. Mwingine alikuwa anatumika kwenye salo, anaacha kazi ya salo, anakuwa kazi yake kila Ijumaa anakwenda kuswalia markaz, anakwenda kuswalia sijui sunni kwa ajili ya kuomba. Na huyu mtu pengine alikuwa anafanya kazi ya umekanisie, pengine huyu mtu alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza friji, pengine huyu mtu alikuwa anatumika kwenye saloni kinyozi, anaacha, anaridhika kuwa na kazi ya kuomba, ambapo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ni afadhali mmoja wenu achukue shoka na achukue kamba, aende porini akatekate kuni, azifunge, halafu azibebe aje mjini kuziuza. Lakini baadhi ya vijana hawataki kujishughulisha, wamekaa kulala, kustarehe. Anajua hivi nikiamka atapita kwenye duka la fulani muuza vyuma amwombe faranga 2000. Akiamka nitakwenda sokoni nitamwomba fulani faranga 3000, sijui ninunue dawa. Akishampa basi anarudi kulala. Waislamu tuna kazi ya umekanisie mabarabarani. Ewe kijana, jitahidi uje ujifunze kazi. Ewe kijana, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuna kazi za kutengeneza mamoto, jifunze kazi kama hizi.
Kazi ziko nyingi. Ndugu zanguni Waislamu, ni mara ngapi mtu ametoka milimani anachukua tumbao anaweka mbele ya mlango, anaweka biashara yake pipi, anaweka biashara yake kibiriti, anavumilia miaka miwili mitatu, unamwona anakuwa na duka kubwa, baadaye anakuwa na nyumba, anakuwa na gari kwa juhudi zile anazozifanya. Lakini sisi vijana wa mjini tunajiachilia, na Uislamu unataka sana tufanye kazi, ndivyo anavyotuagiza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inatuonesha katika mafunzo manabii walikuwa wakitumika dini ya Allah vile vile na wanafanya kazi, na inatakiwa Muislamu uwe katika hii dunia, fanya sababu, na sababu ni katika makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa manabii ni waseremala. Mfano Nabiullahi Zakaria alikuwa akitengeneza kazi ya mbao na ni nabii wa Mwenyezi Mungu anatengeneza. Wako na kazi nyingi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia manabii wengi kwa kuogopa kuaibika na kuogopa kuombaomba walikuwa wanafanya kazi ya kuchunga wanyama. Masahabu akamuuliza, na wewe ya Rasulallah? Akasema ndiyo, na mimi nimechunga mbuzi na kondoo kwa sababu nipate chakula, nilikuwa ninachunga mifugo ya watu wa Maka. Ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alitafuta kazi alafu ikamwia rahisi kutafuta kazi ya kufuga wanyama ili apate chakula, itakuwaje mimi na wewe katika ulimwengu wa leo? Kazi zimezidi, kazi ziko nyingi. Enyi vijana, tufanye kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tujiepushe na masuala ya kukaa tunaombaomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumtegemee. Alikuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anapotoka asubuhi na akafunza maswahaba, alikuwa kenda kutafuta riziki, anasema bismillahi tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninatoka na ninamtegemea Mwenyezi Mungu, wala haula wala quwwata illa billah, sina nguvu wala ujanja isipokuwa na nguvu na ujanja vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tawakuli yetu ni ndogo, kumtegemea Mungu kwetu kudogo. Hata tizama baadhi ya wakina dada, mimi wananishangaza kabisa. Anaonekana na sura mcha Mungu, anaonekana na sura nampenda Mungu, lakini tizama sehemu ya mtihani, anapopata mchumba wa Ulaya haswali istikhara, maanake huyo kampata moja kwa moja. Anapopata mchumba ambaye katoka nje ana uwezo, haswali istikhara, lakini ampate mchumba wa hapa hapa, atamtafuta shekhe, shekhe nikumbushe swala ya istikhara. Yaani maskini ndo anasaliwa sala ya istikhara, tajiri huswali sala ya istikhara. Kwa nini? Hatuna ile kumtegemea Mungu, ukweli wa kumtegemea. Ndugu zanguni Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwalimu mwema. Laiti mwanadamu akimjua Mwenyezi Mungu vilivyo, akijua kama Mwenyezi Mungu ndio ambaye aliyomuumba, akijua kama Mwenyezi Mungu ndio ambaye anampa riziki, wallahi mwanadamu atamwabudu Mwenyezi Mungu na atafanya sababu zile ambazo zinamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta riziki ya halali. Kuna baadhi ya wengine anaacha kufanya kazi ya halali, wallahi anafanya kazi ya haramu. Wapo baadhi ya vijana wallahi, badala ya kujifunza kazi ya mekanisi, wako baadhi ya vijana badala ya kujifunza kazi ya kutengeneza moto, wako baadhi ya vijana badala ya kujifunza kazi za kutengeneza milango, madirisha, anakuwa na kazi ya usiku, ni mwizi, wezi wanaiba. Wako vijana utamwona mchana anapita unamwona, lakini usiku mwizi. Ana sura nzuri, sura ya imani, lakini usiku ni mwizi. Anaingia sehemu hasa wanawatesa wakina mama, anakuja anatembea kwako, anazungumza na watoto wa nyumbani. Wewe unajua kama ni mtoto wa nyumbani, kumbe anataka kuchunguza chunguza njia na namna vile atawaelekeza wenzake watakavyoingia kwa kuja kuiba usiku. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na haya ndugu zanguni Waislamu, ni pale mwanadamu tukasahau. Kila mmoja katika sisi Anachotafuta katika dunia ni afya. Unapotafuta mali haiwezi kuwa nzuri kama huna afya. Unapotafuta chakula hakiwezi kuwa kitamu kwako kama huna afya. Muislamu, unapokwenda kuombaomba ukaacha kazi, ipo siku watakusimanga. Mwenyezi Mungu ndio anampa mwanadamu bila kuchoka. Ninawahusia vijana ambao wana tabia ya kuombaomba wajiepushe na maradhi haya. Kazi zipo, kuna kazi za umekanisia hapa kwetu katika mtaa wa Buyenzi zipo. Vijana jifunzeni. Vijana, kuna kazi za kutengeneza moto, hizo kazi hapa zipo. Vijana watu wajifunze. Kuna kazi za kutengeneza kabati na vitanda zipo, kazi za mbao. Vijana tujifunze kazi. Wallahi, mtu afadhali ule halali, ni afadhali ule halali kuliko kula haramu. Ni wewe kaa basi, kama umekosa kazi, kaa shona viatu. Nani atakucheka katika kazi yako ya halali? Kaa shona viatu, kaa kwenye zero, kaa na sindano yako na uzi wako, watu wakuzoee, ukae unashona viatu, unapata hela ya halali kuliko kukaa unakula haramu, mara uibe, ukae usemeseme uongo. Hivyo Mwenyezi Mungu hatotupenda na hatoridhia. Nchi jirani ya Tanzania ninaisifu na kuipongeza kwa watu wa Tanzania. Mimi nimepata kuliona jambo hapa kwetu Burundi ni nadra. Tanzania nimepata kuona mwanamume, baba ana mke, ana watoto, anakaa barabarani na kikaango chake, anachoma vitumbua, anachoma vitumbua. Mtoto mwingine anakuja ananunua pale, yeye anaendelea kuchoma vitumbua. Nikaona kwa jicho langu mtoto wake anakuja anamuomba hela za matumizi, baba anatoa anampa. Hayo Tanzania tumeyaona. Tanzania mwanamume sokoni kuuza mchicha, kuuza tomate ni jambo la kawaida, lakini hapa kwetu ni vigumu sana kumwona mwanamume eti atatoa meza, ameuza tomate pale, ameuza mchicha pale, ameuza vitunguu pale, ameuza mandazi mbele ya mlango. Mtu kuyafanya hayo anaona ni aibu, anawaonea watu aibu, lakini kwake ni vyepesi siku ya Ijumaa kwenda markazi Ijumaa kuswali, anainua mikono au anaswali. Kuna watu hata hutuba wafati, anakatwa anaangaza, pamekwisha ingia tajiri gani hapa msikitini, pamekwisha ingia tajiri fulani hapa nani, kisha ingia hapa nani msikitini. Maanake baada ya kumaliza tu swala anatinga kwenye mlango, anaenda anamnong'oneza tajiri. Mwisho tutawakimbiza watu msikitini. Mtu anakuja kusali, unakutana watu karibuni 20, 30, mmemtilia na waitu kumuomba, kila mtu kivyake. Msikiti imewekwa kwa ajili ya watu kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu, sio watu waje kuwakera watu msikitini, kuwaombaomba, na nguvu za kufanya kazi tunazo na hatufanyi kazi. Hili nalikumbushia, wala msikasirike. Kuna wakati watu wanaweza kukupeni hela kweli, ni kwa sababu uliwaomba, lakini leo, kesho, kesho kutwa utamkera katika roho. Tutafute kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi atakupendeni. Hili jambo limekwisha kuwa jambo limekithiri sana katika mtaa wetu huu. Baadhi ya vijana, baadhi ya wazee hawataki kufanya kazi, lakini kazi yao kubwa ni kuswalia markazi. Muda wao mkubwa ni kuswalia suni kwa ajili tu waombe tu, kuomba tu, kuomba tu, badala ya mtu kufanya kazi. Inakuwa inapelekea kuna tajiri katika matajiri ana hamu ya kuja kuswalia msikitini, lakini anakwepa sababu kwa siku moja mnamuomba watu 50, kila mtu ana shida zake. Huyu unasema mimi na ordonasi ya kadha, mimi nina shida sijalipa nyumba, mimi nina kadha. Alafu tunawadhulumu wenye haki ya kuomba. Hapa mnielewe vizuri, watu ambao wana haki ya kuomba ni vipofu, vilema na yule mtu kweli yuko na shida sasa. Lakini wewe ukionekana leo unaomba, kesho unaomba, kesho kutwa unaomba, miaka yote kazi yako kukaa kuombaomba, wewe huna shida, hiyo ndio umechukua kama ni kazi. Tuwape fursa wale vipofu wapate misaada yao misikitini. Kipofu aombe misikitini wampe, Kilema aombe apewe. Wako vilema hapa tunawajua hapa Buyenzi, wako vilema wamezaliwa hapa, vilema ninawajua, tunawafahamu, hawana miguu. Wallahi wazee waheshimiwa, sitaki tu kuwataja majina. Wallahi toka udogo wao hawana maisha ya kuomba, pamoja na kuwa ni vilema. Wametafuta vya kwao, wanatembeza kinga, wanaenda Bukavu kufanya biashara. Wazao wa Buyenzi haya mnayafahamu, wanafanya biashara kwenda na kurudi mpaka wamekuwa na makwao, mpaka hivi wako makwao. Unasikia mtu anakuambia nenda kwa mzee fulani, ni kilema kwake, hakwenda anaombaomba, alifanya biashara eh? Sasa itakuwaje wewe mtu uko na miguu na mikono, tena uko una afya nzuri, kazi zipo, unajifungulia kazi tu ya kukaa unaombaomba. Usia wangu ni huu na kusieni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi tufanye kazi. Kazi ni ibada. Kazi anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna nabiya Allahi Dauda kana yaakulu, fa inna nabiya Allahi Daud kana yaakulu min amali yadihi. Nabii wa Mwenyezi Mungu Daudi alikuwa akila kwenye kazi ya mikono yake. Huu ni usia ninautoa, tufanye kazi. Na hilo halimkatazi mtu kuwa shekhe, kuswalisha msikitini na kufanya kazi. Haikatazi. Mfano wewe ni imamu na kufanya kazi ya kutengeneza vitanda, kutengeneza kabati, hilo mtu hauzuili. Na hili linaingia kwa sisi mashehe, haimaanishi kuwa kwetu mashehe ndio tusifanyi kazi. Na hii kuto kufanya kazi sisi kama mashehe ndio maana tunatuhumiwa kama tunakula pesa za msikitini, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Tufanye kazi, wallahi Mwenyezi Mungu atatupenda. Haujakatazwa wewe shehe kama shehe kuwa msikitini unasalisha, unatoa hutuba, ukawa huko una duka lako. Haijakatazwa wewe kama shehe unasalisha msikitini na huku kuna kazi ndogo ndogo huko unajifundisha ya sudire, hujakatazwa. Mitume walikuwa wanafanya kazi ya dawa na wanafanya kazi. Kama afya inakubalia tufanye hivi. Watu wanaweza kusema sasa wewe unasema unafanya kazi gani? Kazi ni nyingi, sio kutoleana siri. Kazi ni nyingi, umeshasikia kazi ni nyingi. Kuna kazi biashara, kuna kazi moto, kuna kazi bajaji, kazi ni nyingi. Alafu kuna swala lingine linaniuma watoto wa mjini, kazi ya umotari ya moto. Watoto wa mjini mwanzo mwanzo tuliichukua tukaitumia na kazi za bajaji. Sasa leo inachukuliwa kwamba mtu akitembeza moto, taksi moto, sio mtoto wa mjini. Watoto wa mjini tukaacha kazi za moto, tukawaachia watu wengine, tukawaachia kazi za bajaji, kazi za ukonvoyeri zilikuwa ni kazi za watoto wa mjini, tumeziacha, tumezarau. Zamani mtu alikuwa akiwa konvoyeri, wallahi anapanga nyumba na analisha mke, maisha yanakwenda vizuri. Lakini leo kijana anakuambia sina kazi, ukimwambia njoo uwe konvoyeri wangu, wallahi anaona kama vile umemdharau, umempa kazi ya udhalili, haukumpa kazi ya umjini. Lakini wenzetu akitoka milimani anakuwa konvoyeri, anakula, anavaa, siku kidogo yeye ndo anakuwa shoferi, baadaye anakuwa na maisha yake. Wakubwa zetu walikuwa wakonvoyeri, walikuwa wakonvoyeri wakubwa zetu, baadaye wakawa madereva, baadaye wakawa na vyao. Tusidharau kazi. Na kutakieni mazuri na kutakieni mema. Huyo ni wangu usia. Kama una la kukosoa nione mwenyewe, kuteta pembeni sitaki. Tutafute kazi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.